Mimi naitwa Agnes Daniel, natokea Dar es Salaam. Sisi tumejipanga kwa msimu huu kwa kila mechi kwetu fainali na tumejipanga kuchukua pointi 3. Kwa hiyo tunasubiria mpira uanze dakika 90 tuondoke na ushindi wetu. Simba inapata matokeo kila mahali, sio Dar es Salaam, sio mikoani. Kote huwa tunapata matokeo na mpira wa miguu always uko hivyo. Kwa hiyo leo unaweza ukafanya vibaya Dar es Salaam, pia mkoani ukafanya vibaya. Sio kwamba mkoani tu ndo tunafanya vibaya. Kwa timu yetu iko vizuri, kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba tutacheza vizuri na tutapata pointi 3. Usajili unaangalia kwanza mapungufu ya timu yako. Kwa hiyo sisi tumefanya usajili kutokana na mapungufu ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tutafanya vizuri na tutafikia hatua nzuri kwa malengo yetu, kwa sababu tunatamani sana tufike tena tukicheza klabu bingwa tufikie hatua ya nusu finali mpaka robo finali. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tutafanya vizuri na kwa mwaka huu, kwa msimu huu, kwa klabu bingwa tutacheza vizuri na tutafika hatua kubwa sana.
Bwana, mimi naitwa Amadi Koini, natokea Chalinze Pwani, tawi la Chalinze kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndo ninakotokea. Leo sisi tunakuja kucheza, tunaanza kucheza ligi kuu katika mechi ya kwanza. Tunaanza na hawa jamaa zetu wanaitwa EF. Kusema ukweli, katika imani watatusamehe. Sisi tuna jambo letu la kulifanya hapo Sokoine. Kumbuka kwamba Simba ni timu kubwa, EF ndio inachipukia. Wamepangwa na timu ambayo imechukua vikombe vyote vilivyotengenezwa katika mazingira. Sisi tumekuja kubeba, tumekuja kuanza vizuri. Ina maana wao wajiandae kimazingira kupunguza idadi ya magoli. Kiukweli watatusamehe kwa sababu sisi tumekuja kwa lengo moja tu. Mwaka huu tunataka tukamilishe ratiba yetu bila kufungwa na timu hata hii moja, isipokuwa labda kama Suluhu labda nini, lakini kusema ukweli katika kushinda timu hakuna timu ambayo itategemea kushinda. Na ndio maana nilikuwa nimewashauri ndugu zetu wa Azam TV, mechi za Simba zote wazitengenezee kifurushi cha 100,000 kiwe kinaonyeshwa kwa ajili ya Simba, mechi za Simba zote. Wanatukosea wanapoonyesha timu zetu sisi za Simba, mechi za Simba na timu na gharama sawa na Yanga na timu zingine. Sisi ni timu kubwa, unaona wakina Bwalya, wakina Sultani, wakina, kwa hiyo watutengenezee kifurushi chetu cha 100,000 ili tuweze mtu akienda kuona mechi za Simba aangalie kwa kifurushi cha 100,000 kwenda mbele. Sio kifurushi cha 18,000 unaangalia mechi za Simba unakuwa unaikosea adabu Simba. Simba ni timu kubwa, ina burudani kubwa. Ndugu zetu EF, mtusamee kwa leo. Mpunguze idadi ya magoli, lakini kushinda au suluhu kwenu ni mwiko. Hivyo tu yani.
Kwa jina naitwa Daudi Hussein au Bigi wa Simba kutoka Chalinze Pwani, pale kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete au kwa Mheshimiwa Ridhiwani. Niambie ndugu yangu,
Bwana, ile mmekuja kucheza na EF, timu ambayo tayari imeshapanda ligi kuu. Mmekujaje? EF mnaonaje?
Hii game imeisha. Hii game imeisha. Na hapa kinachochanganya hapa ni idadi ya magoli, lakini kuhusu swala la kuondoka na pointi 3, yani kitu hicho kimeisha. Wala hakina chapati, hakina maandazi. Alafu washikaji zetu sisi sio watu wa kudili na sisi. Sisi ni level nyingine. Sisi tumesajili watu, si hatujasajili wapaka poda. Sawa bwana. Wao wamesajili wapaka poda, sisi hatujasajili wapaka poda. Tumesajili sura ngumu ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja, japo wanasema hao wazee. Hapo tu. Poa pamoja sana.